Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu latamani lakmalani ala khairi khalqillahi ajma'in. Muhammad bin Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Maana nataka wala silimu. Nipandishe yeye anamaliza kusilimisha.
Amma ba'du.
Iko kwa hii.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ile ni mali kubwa. Kalensi. Basi tusubiri. Kama sasa anashinda kuleta.
Ndugu zangu, nalazimika kuanza kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, rehma amani kwa mtume wetu Muhammad na ali zake na masahaba zake na wote wataofuata mwenendo wake mtume kwa wema hadi siku ya Kiyama. Allah twamuomba tuweke miongoni mwa hao insha Allah. Nianze kwa kusema nitoka Ijumaa mpo hapa mpaka dakika hii ya leo, na kuanzia Ijumaa kule baada ya swala ya Ijumaa mihadhara ilianza. Alipanda hapa siku ya Ijumaa ndugu yangu akiwa pia rafiki yangu wa karibu sana Sheikh Hassan kutoka Arusha, alizungumza mada muhimu sana, umuhimu wa kusakata elimu, na wengine mashekhe waliofuatia. Ijumaa mosi ndio jana imepita mihadhara mikubwa sana, wamezungumza mashekhe mbalimbali wakiwemo wazee wangu. Amepita Shekhe Ali bin Zubair, amezungumza mada tete kabisa katika akida, ambapo amegusa mashia ndio marawafidhao. Mwenyezi Mungu atukinge na alinde vizazi vyetu kuanguka ndani ya uchafu huo. Mada yake hiyo. Alipanda jukwaani mzee wetu Shekhe Salim Barayani, amefikisha mada makanatu sunna, nafasi ya sunna katika sheria ya Kiislamu, na kutaja makundi potofu, miongoni mwa hayo wale ambao wanajiita sie ni watu wa Qur'ani, ahlul Qur'ani. Aligusa mada hizo. Wamepanda baadaye jukwaani mashekhe mbalimbali akiwemo mdogo wangu Shekhe Bizimana Zuberi, amezungumza mada yake hapa akigusa kuchimbiana vishimo na kadhalika na vile, na mashekhe wengine. Shekhe Ibrahim Juma alipanda hapa kazungumza milango mbalimbali ya watu kutafuta mlango, uwe na mlango angalau mlango wako mmoja, ingia humo. Wamefikisha mada mbalimbali. Mimi niseme hawa mashekhe wote mfano wao ni mfano wa madaktari, mfano wao mfano wa madaktari. Huyu anatibu kansa, huyu anatibu ngozi, huyu ni mutakhasis kwa meno, huyu ni mutakhasis kwa macho, huyu mambo ya wakina mama tumboni na kadhalika na hivyo. Wote hawa lengo lao hili moja, kuwapa tu waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala watembee juu ya ardhi wameepukika na matatizo, wako salama. Ndio lengo. Lengo ni moja. Takhasus za hawa fani zao tofauti, lakini wote lengo moja, hawa watu watembee juu ya ardhi, wako na afya nzuri, wako salama. Ndio lengo moja. Lengo la hawa mashekhe wote wamepita hapa, lengo moja, lengo moja kwetu sisi sote liweze kutusaidia. Hapo ndipo ambapo ninazungukia mie, liweze kutusaidia. Tizama ndugu yangu, imetangazwa hapa jana kongamano lijalo bihaulillahi taala 2024 kule mbele linafanyikia wapi? Tanga. Imetangazwa jana Tanga, Tanzania, Tanga. Nianze kwa kusema huku kwa wanamume Burundi, tuko tayari kwenda Tanga inshallah.
Tuko tayari kwenda Tanga inshallah. Wakina mama, baada ya vigezo vya kidini kukamilika, tuko tayari kwenda Tanga inshallah. Amekusikieni Sheikh Muhammad Yunus Kamoga ambaye ndiye kiongozi wa mambo hayo. Burundi wanakuja Tanga, Sheikh wangu. Lakini suala la kuzingatia mwaka huo mpaka kufikia, mwaka huo mpaka kufikia, ndio maana tumesema insha Allah, akitaka Allah subhanahu wa ta'ala, nani atakuwa yuko hai? Labda kichaa mwenda wazimu ndio anaweza kuinua mkono akasema mimi kwa vyovyote vile nitakuwa niko Tanga. Mwenda wazimu. Unaona, elimu anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Kati yetu kuna wale tupo hapa tunatazamana, utapokea mwenye visimu hivyo bana, huyu tulikuwa naye kwenye kongamano pale Buterere, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakina mama kule, bana, ubi mkubwa tulikuwa naye tena, alikuwa jirani yangu, tumekaa naye pamoja, ndio hivyo hivyo amemuitika Allah subhanahu wa ta'ala, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapa tumepokea elimu, teknolojia nzito ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anajua huyu anakwenda kuondoka kabla ya huyu, na yule atachelewa kidogo, ataondoka baada ya yule. Elimu ya Allah. Huyo Allah tumuheshimu sana, Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala, tumuheshimu sana Allah. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi niseme ili tupate faida na mazingatio ya kikao, tupate faida na mazingatio katika kikao chetu. Hawa madaktari wa roho wamepita wote, nasema lengo lao hili moja, kutusafirisha sisi na wao salama mbele ya ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio lengo moja. Huyu kazunguka huku, huyu kapita kule, huyu kule, lakini kututengeneza tuelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala salama. Zahumullahu khairan, Mwenyezi Mungu awalipe khair. Kwa hiyo ndugu zanguni, kuna kitu tuzingatie sana. Ni leo jioni baada ya asri insha Allahu taala, itaombwa dua ya kufunga kikao. Tunasambaratika, wengine machozi, macho yatashindwa kujizuia kwa kuona tumo ndani ya hali ya hewa na mazingira bora kama haya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, alafu tunaachana na kikao kama hiki. Tutakumbuka mithali ya Waarabu wanasema, fil istiqbali farahun wa sururun wa fil wadai huznun wa bukaa. Ni leo jioni katika kuwapokea watu kuna shangwe na vigelegele wakati tunawapokea wageni wetu, na katika kuagana nao huzuni na kilio. Ndio leo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, hii ibada imefanyika inshallah, kila mmoja amwekee kwenye mzani wake. Lakini kusema iende kwenye mzani, kuna kitu tukiweke sawa, inabidi nia zetu shekhe, kama nia ilikuwa haijawa vizuri, kuanzia sasa nazungumza, iweke sawa, wallahi iweke sawa. Inaweza kugeuza, ukiweka nia sawa inabadili kule mwanzo ulikuanzia, na mambo Mwenyezi Mungu sasa anayapokea salama, yanakwenda vizuri. Tutengeneze tu nia zetu ziwe sawa, manake kaja hapa mtu kwa ajili ya ridhaa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Nia tuziweke sawa ili tujikute ili jua na vumbi hapa na kadhalika na hivyo yatoka Ijumaa mpaka leo Jumapili, mtu kaitumikia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. So umesikia shekhe wangu kiongozi hapa amefahamisha ndugu zetu wa Uganda wamefika manane ya usiku, halafu na muda tu wanageuza tena hivi, wao hawangoji tamati kule, wanageuza wanarudi tena wapi? Nyumbani. Safari ya Uganda, wengi hapa tunahangaika hangaika kimaisha, unaijua Bujumbura Uganda, arubu za safari, mchoko na kadhalika na hivyo, pamoja na hivyo na shida, wamefika hapa maskini wanageuza wanarudi, lakini dini yetu nzuri sana, dini ya Uislamu nzuri sana. Alhamdulillahi ala ni'mati lislam, tunamshukuru Allah kwa neema ya kuwa Waislamu, dini nzuri sana.
Imemaliza. Hata kama wangesumbuliwa na matatizo kule, nia zikawa sawa, wakageuza wanarudia Kampala, thawabu na wana ajira imefika kwa Allah, thawabu zimethibiti shekhe, nia iko sawa. Wamefika manane ya usiku na wanageuza. Sio tatizo kusema hatujadiriki siku zote tatu, hapana. Nia wakiziweka sawa, anaweza kujikuta amemtangulia yule ambaye nia haikuwa sawa na yupo hapa toka Ijumaa. Unaona? Na nia, umuhimu wa nia ni huyo. Wanazoni wakaenda mbali, wakaleta mifano mbalimbali ili kuonyesha, kuzidi kumuonyesha na kumsogeza Muislamu aweke nia yake vizuri. Tengeneza nia ya hii ibada tumo ndani yake, iweke sawa minal an, kuanzia sasa. Kama ilikuwa kule haijawa sawa. Watu wawili kwenye bomba za maji, huyu anatawadha na huyu anatawadha, lakini huyu anachukua udhu mimbabi nadhafa, kwa nania usafi tu, lakini utaratibu wa kunawa kwake ananawa kwa taratibu zile zile za udhu, lakini nia yake usafi. Na huyu anatawadha kwa nia ya udhu. Unaona, wote umetawadha, mguu wa kulia, mguu wa kushoto, wamemaliza. Huyu ametawadha kwa nani ya usafi na akafuatisha utaratibu na hivyo na kadhalika. Tunasema swala ikienea wakati wa swala hawezi swali kwa sababu hana udhu. Sheikh alifuatisha utaratibu, ndiyo hajawa na udhu. Na huyu alotawadha akafuatisha taratibu za udhu na nia ikawepo ni udhu wa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tunasema anaweza swali, yuko na udhu. Kitu gani kimewatofautisha wakati matendo yao wote namna moja? Nia imeweka utofauti katika matendo yao. Wanazoni wakaenda mbali zaidi, wakafahamisha. Acha nichukue mfano, nitoe jina Juma. Juma kaoa, kenda sehemu kaoa kwa mila na desturi za Kiislamu kabisa, amempata mke. Lakini kabla hajaondoka na mke wake, familia wamemwita Juma, familia inakuita huku ndani. Juma amekwenda ndani, baba, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Tunasema hivi, umemuoa binti yetu Ramla, baba, Mungu akubarikini sana, lakini tuna ombi moja. Ndiyo baba, ombi gani? Ombi letu ni kwamba Ramla ana ndugu yake anaitwa Salma. Unaona, Salma, hawa ni mapacha, wamependana sana, lakini Allah ametaka huyu Ramla aondoke mbele, Salma abaki hapa. Tunakuomba baba, wala sio amri, kama itawezekana mchukue Ramla aende na ndugu yake Salma wakaishi pamoja kama msaidizi wake kule nyumbani kikazi. Unaona, Juma ametazama akasema, babangu, haina shida, hakuna tatizo, nafasi ya mdogo wake kulala ipo. Amekwenda mtu na ndugu yake. Juma kazini kwake kule kazini anafanya kazi, lakini katika kurudi nyumbani nia yake anasema nikifika nyumbani kabla ya chochote inshallah itabidi nimsabahi mke wangu. Lugha imeeleweka eh? Amekuja kafika nyumbani, lakini kabla yuko njiani huko nyumbani hapa, dada mtu kamwambia mdogo wake, bana, nifanyie usafi ndani kwangu chumbani na kadhalika, na hivyo mimi nakwenda kwa jirani mara moja. Amekwenda kwa jirani mara moja. Mdogo kafanya usafi katika kutandika kitanda na hivyo na nini, usingizi umempita, kachegama kwenye kitanda cha mkubwa wake kalala pale. Juma amekuja kamkuta yule kalala bila kuzingatia wanafanana sana, kajikuta amefanya nini, kenda hivyo. Umekushaona nia ya Juma kule, anakuja anasema kwa mke wangu, lakini kamkuta mdogo wa mke na ameanguka ndani ya hilo. Masala inakuja, Juma anaandikiwa thawabu, anaandikiwa dhambi za zina au vipi? Hayo majibu atayatoa ndugu yangu kutoka Arusha, Sheikh Hassan.
Unaona, nia ya Juma kwa mke wangu, lakini kenda kwa mdogo wa mke, bahati mbaya, na kitendo tayari kimefanyika. Nia inakwenda hivyo. Kinyume chake vile vile Juma akawa huyu hajawa sawa, baridhuli baridhuli kuhusu gonjwa hilo. Amekaa katika akili yake, siku yoyote nitampatia yule mdogo wa mke wangu yule. Katika nia yake panatembea fikra hizo za kishaitani, anakwenda hivyo. Alivyokuja nyumbani, anatazama mke wake hayupo, lakini mke alimwambia mdogo wake, nenda mara moja kwenye shughuli yangu, kuna shuka nimefumisha sehemu fulani, kalete ile shuka. Mke akajikuta amechegama chumbani kwa mdogo wake kule, kajinyosha kwenye kitanda. Juma alivyofika pale kuangaza, mke hayupo. Kwenda chumbani kwa shemeji yake kule kuingia, yupo. Kumbe mke wake huyo, lakini Juma hajui, akaona hii ndiyo fursa, kajikuta ameporomoka kule chumbani kwa nani? Kwa shemeji yake. Unaona, huyu ameporomoka naye mke wake huyu, lakini Juma nia yake ilikuwa mdogo wa mke wangu, na ndiye kamkuta kule, akaona hii ni fursa. Unanifuata vizuri? Amezini au kenda sawa huyu? Sheikh Hassan atajibu pia. Unaona, hilo linakwenda. Kwa hiyo nia, ndugu zanguni, inatoa kitu kwenye nani fulani na kukiweka kwenye nani nyingine. Kumbe tujikute jioni ya leo, mashallah tabarakallah, tunaomba dua ya kufunga kikao na kuagana na mashehe zetu. Nia tumeziweka sawa. Kama ilikuwa haijawa sawa, kuanzia sasa weka nia, tengeneza nia, iweke sawa, ili tujikute tumewekeza thawabu nzuri mbele ya Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, mama yangu, dadangu Muislamu, hii ni dunia. Yale yote yameongelewa na mashehe zangu hapa. Unaona, nimesema lengo moja, kutusafirisha salama kwa Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya yote yameongelewa kibusara. Mtu anakaa, chora mduara, zunguka kwenye mduara katikati, kisha kaa hapo katikati, ujiulize, ninaondoka vipi? Ake tusiondoki dua, tumeomba dua tunaondoka hapo tayari tunakwenda nayo. Ninaondoka vipi? Mazingatio yepi ambayo nimechukua kwa haya yote yameanzia Ijumaa mpaka leo Jumapili? Mazingatio yepi nimeyapata? Mimi nikusaidie, ondoka hapa na kitu kimoja, sema yote haya nimesikia na muahidi Mola wangu kwenda kufanya nini na kwenda kubadilika. Mabadiliko tu, na kwenda kubadilika. Dada kule nifuate, na muahidi Allah Mola wangu kwenda kubadilika. Mabadiliko, mabadiliko, kwenda kubadilika. Naondoka mwa yale. Waswahili wanasema ukizoea kufanya yale yale utavuna kile kile. Unaona, naondoka mwa yale, maana nakwenda kwenye mabadiliko. Unaingia ndani ya wale wamesifiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, wala uqsimu bin nafsi lawama, nafsi ya wingi wa kujilaumu. Kwa nini mimi hivi hivi? Kwa nini nilikuwaga hivi? Kwa nini niko hivi? Unajilaumu. Hii nafsi anaipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu anajilaumu, kisha anachukua maamuzi na kwenda kubadilika, kwenda kubadilika. Nimefuata muhadhara mzuri wa ndugu yangu Sheikh Hassan, alifahamisha kitu kimoja muhimu sana. Kafahamisha Uislamu hautazami uzamani. Alisema kitu kama hicho, hautazami uzamani. Lakini mimi nasema Uislamu unatazama juhudi, tazami uzamani. Unaweza kumwahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala mabadiliko kuanzia sasa, na ukawa mtu mzuri sana kuliko yule ambaye alionekana nyuma kule, labda wanamsota kidole kizuri na hivyo, lakini nia medamu ilikuwa njema na mtu amesimama sawa. Haya mabadiliko yakawa na kilo kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabadiliko na ni ya muda mfupi, na ukavuna kitu kikubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe tumwahidi Mwenyezi Mungu kwa hii mihadhara yote imepita, tunakwenda kubadilika.
Itutibu kitu hicho. Tunakwenda kubadilika. Mihadhara imepita, tunalenga mabadiliko. Uislamu hauendi na uzamani, lakini Uislamu unatazama juhudi za mtu sasa hivi zikoje, ndio Uislamu unalenga huko. Yuko kijana nitamleta mbele yenu. Huyo ameingia ndani ya Uislamu, ana umri wa miaka 30, vitabu vinavyosema hivyo. Naam.
Asalamu alaykum. Jamani, samahani, kuna mdada mmoja wa Uganda pamoja na Musa abavudde Uganda. Omukyala omu talina mwana, ate omulala bamuyita Musa, emmotoka ebaleka egenda e Kampala. Omukyala omu emmotoka emuleka, talina mwana.
Wa miaka 30 ya kuzaliwa ndio kaingia ndani ya Uislamu. Miaka 30 ya kuzaliwa ametamka shahada, kaingia ndani ya Uislamu. Amekwenda hivyo, baada ya shahada yake kuingia ndani ya Uislamu, imetokea tukio la Khandaq. Sawa, akasibiwa huyu kwenye nani ya Khandaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatazama majeruhi au kijana wake, sahaba wake, ndiyo yule Mtume akaitoa amri, akafahamisha huyu muwekeeni kitanda, manake muwekeeni malazi yawe anakaa msikitini, ili nipate namna ya wepesi wa kuifuatilia hali yake kwa karibu. Akawekewa nani yake msikitini, anaitwa Saad ibn Muadh radiyallahu anhu wa ani sahabati ajma'in. Mwenyezi Mungu amridhie na waridhie masahaba wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saad ibn Muadh kawekewa nani msikitini. Saad amejeruhiwa, kaumia vibaya. Saad ana majeruhi mazito kwa msikitini. Wanazuoni wa fiqh wakachukua kwake Saad, ndiyo hukumu ikatembea, damu ni najisi au damu si najisi. Wakatembelea hapo kwenye nani ya Saad, damu zinatembea msikitini, wakatoa fatwa hapo. Yuko msikitini ameugua sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam msikitini. Mtume anakuja anamjulia hali, ana nani hivyo, mambo yanakwenda hali, lakini inazidi kwenda inadhoofika, inakuwa nzito mno. Saad ibn Muadh, Mtume kwenye harakati zake sallallahu alaihi wasallam, habari zinafika hali ya Saadi, na sasa hivi akiwa anaugulia nyumbani kwao, yuko katika mazingira mazito mno. Mtume anawachukua masahaba zake baada ya kupata hiyo habari, twendeni tukajue hali ya Saadu ibn Muadh. Wanakwenda tizama, masahaba wanazungumza radhiallahu anhum, wanasema Mtume alitupeleka mbio sana, hatujapata kuona mbio na kasi aliyotembea nayo Mtume kama tulivyokuwa tunakwenda huko kwa Saad. Alikwenda kwa kasi kubwa sana, mpaka kwa kasi ile ilifikia hata taqatta'at shusuu ni'alina, mpaka kamba za viatu vyetu zinakatika. Maana tuko nyuma ya Mtume tunafuata, yuko mbio kasi kweli. Masahaba wanazungumza wanasema wasaqatat, manake na mashuka yetu yale tumejiweka kwenye mabega, ardhi ya tuna vinaanguka, tunaokota, nani unajiweka tena unakwenda, Mtume yule anakwenda. Tulivyotulia tukamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, umetupeleka mbio sana, tumekwenda mbio sio za kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza akasema, inni akhafu an tasbiqana ilaihi almalaikatu fatughassiluhu kama ghassalat Handhala. Allahu akbar. Mimi nilitembea vile, nilikuwa nahofia malaika wasije kututangulia kumuosha Saadi iwapo atamuitika Allah subhanahu wa ta'ala, wakatutangulia kuosha mwili wa Saadi kama walivyotutangulia kumuosha Handhala, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubora mkubwa sana. Huyo ni Mtume rasulun Mashekhe wangu wamesema jana, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Malaika wasije kutangulia wakamuosha Saadi kama walivyomuosha Handhala. Ndio nilikuwa ninawahi mbio sana. Masahaba wanainama sasa, hapa wanapata mazingatio. Saadi kamuitika Allah subhanahu wa ta'ala, wanakwenda zika, lakini baada ya mazishi wanamfahamisha tena Rasuluna sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu, tumetembea na jinaza ya Saadi kwenye mabega, tunakwenda mazishini, hatujapata kubeba maiti nyepesi mno, haina kilo kama ya Saadi. Utadhani hatujabeba kitu, nyepesi sana. Masahaba wana wewe si ulisikia? E bana, wallahi umesema kitu ambacho mimi nilikuwa, yani ndio hivyo. Mtume anawaambia, maskini hamkujua, hamkuwa mnabeba nyie peke yenu, liliteremka timu idadi kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, malaika walikuwa wanabeba jeneza la Saad, sio nyie. Nyie ilikuwa ni kama mnagusa tu, lakini alikuwa anabebwa na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana hamjahisi kilo ya Saad. Kijana huyo kijana tumesema mwaka wa 30 kaingia ndani ya Uislamu. Mapokezi yanasema kafishwa ana umri wa miaka 37. Unaona, umri wa miaka 37. Hisabu inakuonyesha huyu kaeshi ndani ya Uislamu kiasi gani? Miaka 6, 7. Tizama huo ubora anaupata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio shekhe wangu Hassan akazungumza, Uislamu sio uzamani. Uislamu ni haya mabadiliko na mtu kuweka nia yake sawa, matendo akajidhatiti akakaa sawa. Ile milango aliyozungumza ndugu yangu Shekhe Ibrahim, akatizama mlango amejidhatiti yeko anakwenda hivyo, na akaongeza mlango wa pili na watatu, anatembea hivyo. Kinyume chake ndugu yangu, tukiwa kwenye hiyo milango hatupo, unamkuta mtu ana milango mingine ndio yuko hapo kwenye shirki yumo, utesi ni yeye, yale mashimo ya Sheikh Zuberi ni yeye, mambo mbalimbali ni yeye. Maana badala ya milango ya kheri, yeye ana milango ya shari. Mwenyezi Mungu atukinge huko. Kwa hiyo tunajikuta alhamdulillah tumekwenda salama. Kongamano letu hili tulipatie faida. Faida itapatikana ni hapo. Madaktari wamepita wengi sana na watapita wengine jioni ya leo. Wote hawa lengo moja, kutusafirisha salama mbele ya Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili tufike salama, inaomba tupate faida, tuweke nia zetu sawa, halafu tumwahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala mabadiliko. Mabadiliko. Tukifanya hivyo tutakuwa tumekwenda vizuri na inaweza kuwa na matarajio mazuri ya kupata husnul khatima, mwisho mwema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe sote mwisho mwema, atuwezeshe matendo ya kutufikisha kwake salama siku hiyo ambapo mali, watoto na vingine, dunia na hivyo havitomsaidia mtu chochote kile, ila matendo mazuri aliyokwenda nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Alhuda, mwongozo kwa jamii.